Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo. Aidha, nipenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu na kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya TPHPA kukushukuru wewe Mheshimiwa David Ernest Silinde, Naibu wa Waziri wa Kilimo, kwa kutupa hii heshima kubwa kuja kuungana nasi katika tukio hili adhimu la leo. Kwa heshima na taadhima, tunapenda kukaribisha wewe na ugeni wako hapa makao makuu ya TPHPA. Kwa namna ya pekee tunatoa shukurani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa za dhati za kutaka kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo yenye malengo ya kuimarisha hali ya kuongeza tija katika sekta ya kilimo, lakini pia kutengeneza ajira, kupanua na kuimarisha masoko, kuimarisha hali ya chakula na kuimarisha ushirika. Na ili kutimiza azima hiyo, wote ni mashuhuda kwamba serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 751 kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 hadi kufikia bilioni 970. Na bajeti hii kwa kiasi kikubwa imeenda kuboresha miundombinu ya umwagiliaji, imeenda kwenye utafiti, imeenda kuboresha uzalishaji wa mbegu, imeenda kusaidia kutoa ruzuku za pembejeo pamoja na kuwezesha vijana kuingia katika miradi ya kilimo ya BBT. Lakini vile vile namshukuru DC wa Arumeru Emmanuela Kaganda ambaye leo hii anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella kuja naye kuungana nasi katika hafla hii muhimu ya makabidhiano ya vitendea kazi kutoka Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa kwenda TPHPA. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania imeundwa kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 4 ya mwaka 2020 kwa kuunganisha iliyokuwa Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu ya Ukanda wa Tropic, yani TPRI, na kitengo cha afya ya mimea cha Wizara ya Kilimo PHS, ili kuweka sasa mfumo wa pamoja wa kisheria wa kusimamia na kudhibiti afya ya mimea, mazao ya mimea na viuatilifu, pia kukidhi matakwa ya masoko na mikataba ya kimataifa ikiwemo IPPC, na kuweka mazingira salama kwa afya ya binadamu, wanyama na mimea kwa kuwa na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Mamlaka hii imeanza kazi rasmi Juni 2022. Majukumu muhimu ya mamlaka hii, moja ni kuwezesha masoko ya mimea na mazao ya mimea hapa nchini na kimataifa kwa kufanya pest risk analysis, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa usafi wa mimea na mazao kuanzia mashambani, ghalani, mipakani, entry na exit points, ili kuzuia kuenea kwa visumbufu. Jukumu lingine ni kudhibiti uingizaji, usafirishaji, utengenezaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya viuatilifu na vifaa vya unyunyiziaji wa viuatilifu hivi ili kuleta tija katika kilimo. Jukumu lingine la mamlaka ni kulinda afya ya mimea, kulinda afya ya binadamu na mazingira kwa usimamizi endelevu na bora wa viuatilifu na afya ya mimea. Lakini pia jukumu lingine ni kutoa huduma ya utambuzi na uhifadhi wa bioanuwai za mimea na vinasaba vya mazao. Na katika utekelezaji wa majukumu yake, mamlaka inafanya kazi kupitia ofisi yake iliyoko makao makuu hapa Arusha, lakini pia tuna kanda 7 zilizogawanyika popote nchini Tanzania na vituo rasmi vya ukaguzi 36 vilivyojumuisha mipaka ya nchi kavu, bandari na viwanja vya ndege. Mheshimiwa Naibu Waziri, baadhi ya mafanikio ya mamlaka hii hadi sasa ni kama ifuatavyo. Moja, mamlaka imepata ithibati ya maabara ya uchambuzi wa viuatilifu, na maana yake ni nini? Kwamba matokeo sasa ya uchambuzi wa viuatilifu yanayotoka kwenye maabara hizo yanaweza kutambuliwa kote duniani na hivyo kurahisisha biashara ya mazao pamoja na viuatilifu. Mafanikio mengine ni kwamba mamlaka imeweza kusajili jumla ya viuatilifu vipya 602 baada ya kuonyesha efficacy inayokubalika kwa visumbufu lengwa vya mimea kupitia majaribio ya kina kabisa ambayo yamefanywa kwenye mashamba. Pia mamlaka imetoa jumla ya vibali 217 kwa makampuni yanayojihusisha na ufukizaji wa viuatilifu, yani fumigation na pest control services, kwenye meli za mizigo, maghala ya kuhifadhia nafaka na majumbani. Lakini pia mamlaka imefanya uchambuzi wa sampuli 1950 za viuatilifu. Kati ya hizo sampuli 1891 ambayo ni sawa na 97% zilikidhi viwango na sampuli 3 hazikukidhi viwango. Vile ambavyo havikukidhi viwango vya ubora huo, hatua stahiki zilichukuliwa kwa majukumu kwa mujibu wa sheria yetu. Mamlaka pia imeendelea kutoa huduma ya uchambuzi wa masalia ya viuatilifu katika mazao mbalimbali yakiwemo parachichi, tumbaku, mazao ya bustani na korosho, na kuwezesha biashara ya mazao hayo kufanyika. Mheshimiwa Naibu Waziri, miaka ya nyuma wafanyabiashara walikuwa wanafuata huduma hizo katika nchi za jirani kwa gharama kubwa, lakini sasa huduma hizo zinatolewa hapa hapa Tanzania kwenye maabara yetu. Mamlaka pia kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo imeweza kufanya uchambuzi wa sampuli za udongo 1300 kutoka kwenye mashamba ya block farming yale ya vijana, na matokeo ya uchambuzi huo yametumika kutoa ushauri wa mazao yepi yapandwe kwenye mashamba hayo na aina gani za mbolea ziweze kutumika katika mashamba hayo ili kuleta tija. Mamlaka pia imetoa mafunzo ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, mabomba ya kunyunyizia na unyunyiziji kwa wakulima na maafisa ugani 1643 na wauzaji 631 wa viuatilifu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini pia jumla ya vibali 39,230 vya usafi wa mimea vimetolewa hadi sasa na kuwezesha usafirishaji wa mimea, vipando na mazao mbalimbali nje ya nchi. Pia vibali 5,201 vya kuingiza mimea nchini navyo vilitolewa, yani import permits. Mamlaka pia imefanya ukaguzi wa uwepo wa visumbufu katika tani milioni 7,700,000 za mazao mbalimbali katika vituo vyetu vya mipakani, bandari na viwanja vya ndege yaliyosafirishwa nje ya nchi. Pia mamlaka imeweza kutumia kiuatilifu aina ya zinc phosphate kudhibiti baa la panya katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na kuweza kuokoa ekari za mazao 131,936. Mamlaka pia imeweza kudhibiti ndege aina ya kwelea kwelea wapatao milioni 296 kwa kushirikiana na shirika la udhibiti wa nzige wa jangwani, yani Desert Locust Control Organization, na kufanikiwa kuokoa tani 1,700 za mazao ya nafaka ambayo ingeshambuliwa na ndege hao kwelea kwelea.
Na haya tunazungumzia mazao ya mpunga, mtama na uwele. Mamlaka pia imefanikiwa kukusanya, kutambua na kuhifadhi sampuli kavu 1643 za mimea kwa matumizi ya rejea za utafiti kwa kupitia kitengo chetu cha National Herbarium. Lakini pia mamlaka imeweza kukusanya jumla ya sampuli 764 za nasaba za mimea na kuzihifadhi katika benki zetu za mbegu. TPHPA pia inaimarisha kilimo anga kwa kuongeza idadi ya ndege, na sasa mchakato wa ununuzi wa ndege nyingine mpya yenye thamani ya fedha za Tanzania bilioni 3 upo katika hatua ya mwisho, na ndege hii pia italeta ufanisi mkubwa katika udhibiti wa nzige na ndege aina ya kwelea kwelea. Mheshimiwa Naibu Waziri, mamlaka imeendelea pia kutumia na kuboresha matumizi ya TEHAMA kwa kuwezesha huduma mtandao pamoja na mifumo mbalimbali ya kiutendaji ikiwemo mfumo wa utoaji wa vibali yani ATMIS, mfumo wa ukusanyaji mapato GPG, mfumo wa malipo serikalini MUSE, mfumo wa uandaji na uwasilishaji wa budget PlanRep, mfumo wa taarifa za watumishi na mishahara HCMIS, mfumo wa utoaji taarifa za ofisi za msajili wa hazina OTRIMIS, na mfumo wa manunuzi TANEP ambao sasa hivi umebadilishwa, lakini pia na mfumo wa kutunza taarifa na kumbukumbu za maabara LIMS. Mheshimiwa Naibu Waziri, mamlaka pia imepata mafanikio makubwa katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, na mfano tu kwa kipindi cha mwaka budget mwaka 2000 mfumo mwaka wa fedha 2023/24 mamlaka ilikuwa imekasimia kukusanya kiasi cha fedha bilioni 6 na milioni 454 mapato ya ndani, yani own source, na katika kipindi cha miezi mitatu, yani kota ya kwanza hii Julai mpaka Septemba, mamlaka tayari imeshakusanya bilioni 6 na laki 143 ambayo ni sawa na asilimia 95.2 ya makusanyo ya mwaka mzima kutoka kwenye vyanzo vyake mbalimbali vya mapato. Na hii manake ni nini? Ni kwamba hadi kufikia mwisho wa mwaka wa fedha mamlaka itakuwa imekusanya zaidi ya asilimia 200 au 300 ya makadirio ya mapato, na hivyo kuweza kuongeza ile gawio kwa serikali kuu, yani ile government remittance ya asilimia 15 kutoka milioni 968 ambazo tulikuwa tunatarajia mpaka kufikia bilioni 3 bilioni 3.6 kwa mwaka. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa, na hii yametokana na review za tozo, usimamizi wa makusanyo na matumizi ya mifumo. Mheshimiwa Naibu Waziri, leo utashiriki katika tukio hili muhimu la makabidhiano ya vitendea kazi vilivyonunuliwa na Shirika la Chakula na Kilimo la Kimataifa FAO kwenda TPHPA. Vifaa hivi ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa kuimarisha huduma za afya ya mimea kwa usalama wa chakula Tanzania. Strengthening of Plant Health Service Project in Tanzania for Enhanced Food Safety. Vifaa hivi ni pamoja na magari 7 Land Cruiser ambayo umeyaona pale, pikipiki 19, ndege nyuki au drones 20, vishikwambi 41, mini lab inspection tables ziko 17, friji ziko 17, computer desktop 34, Wi-Fi routers kwa ajili ya internet 17, Ethernet switch 17, illuminated magnifier 17, vyenye jumla ya euros 833,440 sawa na hela za Kitanzania bilioni 2.2. Pia leo utazindua kituo cha utoaji wa taarifa za afya ya mimea hapa makao makuu, na magari haya yako 7 yanapelekwa kwenye ofisi zetu za kanda Tunaenda kuimarisha ofisi za kanda, kupeleka huduma zetu karibu na wakulima. Na ofisi za kanda ni kuna kanda ya kaskazini, tuna kanda ya mashariki, tuna kanda ya magharibi, tuna kanda ya kusini, kanda za nyanda za juu kusini kule Mbeya, kanda ya kati Dodoma na kanda ya ziwa kule Mwanza. Kwa hiyo vifaa hivi vinaenda kutoa mchango mkubwa sana katika utekelezaji wa majukumu ya mamlaka. Matokeo yake makubwa ni pamoja na kuongezeka kwa ufanisi katika shughuli za afya ya mimea sasa na udhibiti wa viuatilifu, lakini pia tunategemea kuongezeka kwa uhakika wa chakula na malighafi ya viwanda. Kama mnavyojua, zaidi ya 60% ya malighafi ya viwanda vyetu vinategemea malighafi kutoka sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunategemea mchango huu utaenda kutokea, lakini pia tunategemea kupungua kwa uvamizi wa visumbufu vipya kutokana na kuimarika kwa uchunguzi wa visumbufu, yani pest surveillance. Drone hizi tutakuwa tunatumia hizi drones kuangalia maeneo, kufanya survey, kuangalia maeneo yenye uwepo wa viashiria vya visumbufu kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao na kuvidhibiti kabla havijaleta madhara kwa wakulima. Lakini pia vifaa hivi tunategemea vinaenda kusaidia kupungua kwa upotevu wa mazao kabla na baada ya kuvuna, lakini pia kupungua kwa athari hasi kwa mazingira na viumbe wengine zitakazotokana na matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu na kuongezeka kwa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali pamoja na kufungua kwa masoko mapya ya kilimo. Kile kituo ambacho utaweza kukizindua leo itakuwa kinakusanya taarifa ya uwepo wa visumbufu na kitakuwa kinafanya pest risk analysis. Kwa hiyo tutakuwa na taarifa za kisasa kabisa kuhusu uwepo wa visumbufu mbalimbali hapo nchini, kiasi kwamba kama nchi inataka kufanya biashara na sisi wataweza kuona, je, tuna mdudu aina fulani, hatuna, basi na kuwezesha hiyo biashara kufanyika. Lakini pia utekelezaji wa shughuli za mamlaka unalenga kuongeza tija kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mazao na viuatilifu na hatimaye kuinua kuwa na mchango mkubwa katika sekta ya kilimo kama ilivyoainishwa kwenye Ajenda 1030 ambayo inalenga kilimo chetu kiweze kukua kwa 10% ifikapo 2030. Mheshimiwa Naibu Waziri, moja ya mikakati ya mamlaka hii ni kuanza pia kutumia ndege nyuki drones na teknolojia ya akili bandia katika kutoa huduma za unyunyiziaji wa viuatilifu mashambani. Na sasa hivi tayari mamlaka inayo drone yenye uwezo wa kunyunyizia viuatilifu hekta 21 kwa saa moja na kusaidia, na itasaidia sana kuleta tija kwa wakulima. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kuhitimisha mamlaka inapenda kwa dhati kabisa kuchukua fursa hii kutoa shukrani za kipekee kwa Wizara ya Kilimo ambayo inaongozwa na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe mbunge kwa jitihada kubwa ambazo zimefanyika za kuimarisha shughuli za kilimo na mikakati mikubwa ambayo anaifanya, lakini pia kwa washiriki wa maendeleo wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU kwa kutoa rasilimali fedha, vitendea kazi, na kwa shirika la kilimo na chakula la Umoja wa Mataifa kwa kuratibu na kutoa utaalamu kwa taifa letu kupitia mradi huu. Lakini tunaomba wawakilishi waliopo hapa waweze kutufikishia salamu hizo kwa viongozi katika makao makuu ya mashirika hayo na kwenda mashirika hayo na kama mamlaka tunatambua na kuthamini sana mchango mkubwa ambao umetolewa na taasisi hizi.